Na ABDULAZACK, mambo vipi?
Safi ndugu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwanza mimi nataka unipe maana ya majina yako ya AKA, lile jina ambalo umeandika Suni Spear ni nini, inatamkwaje?
Spear JR.
Spear JR. Lakini pia kuna jina ambalo lingine wanakuitaga sana Afrika. Majina hayo mawili AKA, Spear lina maana gani na Afrika lina maana gani?
Spear linamilipa pale jina la babangu la utani. Kwa hiyo asilimia nyingi napenda kulitumia ili kumfurahisha yeye, sababu anakuwa anaona kama vile mtani.
Anakuona kama mtani. Bwana, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati upo Moroseki, ulikuwa una dabo wewe, una dabo na Dick Job timu ya shule. Nataka uizungumzie partnership ilikuwaje? Maana nilikuwa ni timu yenu ambayo ya sekondari, Morogoro sekondari, ilikuwa inasumbua sana. Mlivyokuwa mna dabo wewe na Dickson Job, combination yenu ilikuwaje?
Combination ilikuwa nzuri kwa sababu kwanza ni watu ambao ni marafiki, asilimia nyingi tulikuwa ni watu wa kukaa sehemu moja. Kwa hiyo kwa upande wetu kwanza pia hata tukipangana tunakuwa tunafurahi. Kwa hiyo kwenye kazi inakuwa ni jambo jepesi kukutana.
Dickson Job ni miongoni mwa watu ambao wanakukubali zaidi wewe. Unafikiri ni kwa nini ambavyo anakukubali sana? Akikuona anakuita mwanajeshi.
Kiniona nita mwanajeshi kwa sababu labda naamini kwa kazi yangu ninayoifanya, kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi pia ukiniambia kwamba beki wa kati, mimi Job ni beki wangu namba 1. Pia najifunza vitu kupitia kwake. Yaani namuangalia.
Kwa hiyo sasa hivi role model wako unaweza kusema.
Ni role model wangu kwa sababu ni mchezaji mzuri na mchezaji ni beki wa taifa. Kwa upande wangu mimi siwezi kusema sio role model, ni role model wangu.
Zamani ulikuwa unatumika zaidi kama namba 6, lakini sasa hivi tunaona umerudi katika eneo la nyuma na unacheza vizuri na unalimudu na watu wengi wanakusifia kwenye utulivu pamoja na matumizi mengi ya akili, nguvu. Unadhani kucheza namba 6 kiufundi ile imekusaidia zaidi kucheza vile katika eneo la nyuma?
Kabisa. Sababu ukiwa eneo la katikati kidogo inabidi utulivu. Sababu asilimia nyingi pale unakuwa kama moyo pale katika timu. Kwa hiyo unapokosa wewe utulivu unakuwa unawakostisha na back four yote. Kwa hiyo ile jambo lile limenisaidia pia kupata utulivu na kuleta kwenye swala la namba 4 namba 5.
Umecheza professional Super Sport United Afrika ya Kusini, ligi kuu ya Afrika Kusini. Kuna tofauti gani kucheza professional na kama hivi ambavyo unacheza sasa katika ligi ya ndani?
Kuna tofauti. Kuna tofauti mkubwa kwanza hata kiakili, akili inakuwa sababu unakuwa upo mbali na familia, kama na watoto, mke au wazazi, unakuwa nao mbali kwa kipindi kirefu, afu ni lazima, sio ombi. Tofauti na kuwepo Tanzania, unaweza kupata nafasi muda wote kwenda kusalimia familia, kuna watoto, kuna wake. Kwa hiyo swala pia nakuza akili na pia nasaidia pia hata kuongeza CV kwa mchezaji ambaye anatoka Tanzania kwenda kucheza South Africa, kwa sababu ni nchi ambayo ligi yake ni kubwa. Kwa hiyo inasaidia kwenye swala zima la CV kwa vijana ambao umri mdogo ili kuendelea mbele zaidi.
ABDULAZACK, kabla hujaenda Super Sport, wakala wako au tuseme meneja wako alichekiwa na Simba, ilitakiwa usajiliwe na Simba before hujaenda Afrika Kusini. Lakini kule bahati nzuri ulifanya majaribio ukapata nafasi ya kujiunga kule. Ulijutia kwa kuona, kwa sababu Simba ni timu kubwa, unajua inatisha, au sio? Ulijutia ile nafasi kuona nimekosa labda nafasi ya kwenda hii Simba, timu ambayo Watanzania wengi au vijana wengi wanatamani kuja kucheza katika hizi vilabu vikubwa?
Ilikuwa 50-50. Sababu Simba ni timu kubwa, kuna kwa upande mmoja na namna moja au nyingine pia ilikuwa inanipa stress. Ila kwa upande mwingine pia nikaangalia kwamba kwa mimi mchezaji mdogo kwa mara ya kwanza kucheza nje ya Tanzania, ili jambo litaniongezea mimi CV, litaniongezea akili kukua na vitu tofauti tofauti, hata uwezo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilimtanguliza Mwenyezi Mungu, nikasema kama Simba ni riziki yangu, ipo siku itafikia nitaenda tena Simba.
Na Simba ina tofauti gani na klabu nyingine ambazo umewahi kupita?
Kuna tofauti mkubwa kwa sababu kila timu ina falsafa yake, kila mwalimu anayekuja na mipango yake. Ni swala la muda, ni swala la vifaa. Utofauti upo kwenye hivyo vitu vikubwa sana sana sana, vifaa na ratiba.
Kwa nafasi yako ambayo unacheza, yupi ambaye akiwa pacha wako unaifurahia zaidi?
Mimi nipo tayari kucheza na yeyote, siwezi kusema mtu fulani kucheza naye nitakuwa na furaha zaidi, kwa sababu wote wamekuja kupambana kupata nafasi. Mwalimu ndiye anajua nani anacheza na nani kwa wakati gani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninayepangiwa na mimi ni mwanajeshi mwenzangu, tutafanya naye kazi.
Mimi nataka uniambie kuna tofauti gani kati ya Simba na vilabu vingine, kwa sababu sasa hivi bila shaka mashabiki watakuwa wameongezeka, DM za watoto wa kike wa dada. Sasa kwa hizo hazikupi shida hizo?
Hazinipi shida.
Umezoea.
Vitu vidogo.
Vitu vidogo.
Hazikupi shida au sio?
Hazinipi shida.
Lakini zipo DM nyingi sana zinasumbua.
DM zipo, lakini sasa muda mwingi unatakiwa kuconcentrate nazo kwa sababu zile kuna mwingine wanakupa hongera, Unakuwa unaangalia zile ongea, unashukuru. Ukiona jambo sio la maana likufai, unaachana nalo, unaendelea na
Na sio vitu vyako.
Mimi sio vitu vyangu. Unajua unaona kaka.
Vitu vyako nini?
Mimi vitu vyangu ndoa tu, naoa basi napoa.
Ala.
Sasa hivi umeoa kumbe?
Nimeoa shehe wangu.
Ah. Nakubali.
Msosi gani ambao unapenda kutumia ukiwa pale nyumbani na wife?
Wali. Wali mweupe na nyama tu.
Uwe na nazi na mafuta.
Nazi.
Mimi najua katika mtu wakati unakuwa kuna support ambazo unakuwa.
Sababu mkubwa wangu alikuwa ananiangalia wakati naanza kucheza mpira, kwa sababu pale kwetu unapokaa kwa nje kuna kiwanja. Kwa hiyo sometimes jioni alikuwa akitoka nje akinitazama akaniambia mwanangu unaweza. Sababu mimi mpira wangu ulikuwa kufosiwa na huyo huyo maza. Kwa hiyo itokea yeye kuniforce pale kufika kipindi kuongea maneno makali laana nini na nini, ndio mimi nicheze mpira.
Yaani anakuforce ili ucheze mpira.
Yeah. Kwa hiyo ikafika kipindi nikawa nimekua, nikamsikiliza mzazi, nikaamua kufanya hicho alichokitaka yeye, na Mwenyezi Mungu akanijalia mpaka leo nipo hapa, hata kama yeye hayupo naamini. Yeah.
Kwa nini unadhani mama alikuwa anakuforce? Ulikuwa wewe upendi mazoezi ama ilikuwaje?
Alikuwa sipendi mpira tu.
Kwa hiyo mpira wewe unacheza kama tu hobby.
Na ikawaje pia ukaupenda?
Baada ya kukua ndo nikaanza kupenda mpira, sababu naona shule moto. Kwa hiyo akili yangu ikabadilika kwenye mpira, nikafocus na mpira. Sababu hata shule nilikuwa naenda nacheza mashindano ya shule, napata nafasi ya kwenda UMISETA mkoa nini na nini. Pale ilinipelekea mimi kuweka userious, nikaona kwamba hichi ni kitu kikubwa na niendelee kupambana. Mwenyezi Mungu aweza akajalia zaidi nikafika mbele zaidi. Na kwa Mwenyezi Mungu akajalia mpaka leo nipo hapa.
Mabeki gani ambao wewe zaidi wanakupa changamoto unapokutana nao? Unasema bwana huyu da, huyu mtu hatari kabisa, ningekutana naye kazi.
Kwa beki.
Ma striker.
Wapo kina John Bocco, kina Kiimbwa. Wachezaji wazuri wanatia changamoto. Kwa hata sometimes kujua unakutana nao lazima ujiandae ile kwenye wiki, lazima ujiandae ujue unakutana na mtu wa design gani. Yeah.
Nataka nifahamu kiupande wako umejiandaaje? Manake miongoni katika michezo mikubwa ambayo inampa mtu hadhi kwa vijana kama nyinyi hasa wa Kitanzania ni mechi za dabi. Young Africans katika michezo mitatu mjawafunga. Msimu huu nadhani kama ni Novemba.
Novemba.
Novemba mtakutana nao. Umejipangaje wewe mwenyewe? Maanake bila shaka Oktoba 19.
Mimi nipo tayari sababu mimi mwanajeshi na hii ndo kazi yangu ambayo nimesema ni focus nayo. Kwa hiyo nipo tayari na tunawasubiri na wajipange na wajipange.
Na wao wajipange. Uogopi ile wakina Wadube wameongeza wakina Baleke, wakina Mzize.
Hamna. Mimi nipo tayari. Nipo tayari. Wao wenyewe wanaelewa.
Wanakujua. Wakina Dube wale.
Kwamba hizi pia ni
Mimi nipo tayari.
Nani katika wao steka wao ambaye kidogo unamuona katika wale bwana huyu ni yuko top kuliko wenzie?
Prince yupo vizuri Dube. Sababu shamkaba mechi kama 3 4.
Please.
Ana utofauti.
Utofauti kama upi? Yaani ana tofauti gani na wale?
Ana usumbufu fulani. Ana usumbufu fulani hivi, ana mikimbio tofauti na wenzie, na mchezaji ambaye ni hatari akiwa eneo la golini. Yeah.
Lakini Mzize amekuwa form sana. Mzize ni kijana mdogo, ana speed, ana nguvu sana. Huoni kama anaweza kukupa changamoto pengine na speed zake na nguvu zake?
Huwezi kusema kwamba mchezaji fulani ni mbaya au hawezi kuja kunipa changamoto. Kila mchezaji anajipanga kwa ajili ya kuja kupambana na kuonesha kitu zaidi. Kwa upande wangu mimi niwapa taarifa kwamba mimi mwenyewe nipo tayari na wao wapo tayari kupambania kupata matokeo.
Unawasubiri Oktoba.
Yeah, nipo tayari.
Unajiamini sana.
Mimi nipo tayari. Mimi mwanajeshi na hii kazi yangu lazima nijiamini.
Obrigado.